Kuanzia jana, naomba sasa nihitimishe kwa kulisema vizuri la kupanda kwa bei za mafuta, na kwa sababu hapa nipo na kamati ya ulinzi na usalama, mko hapa na hili agizo langu, maelekezo yangu ni kwa mkoa mzima, ni kwamba bei zimepanda, lakini si nia ya serikali kupandisha bei. Serikali iliweka utaratibu mzuri wa kuagiza mafuta pamoja, na hiyo ndio imetufanya Tanzania kuwa salama wakati nchi jirani wanapata shida ya mafuta. Tumehakikishiwa mafuta bado tunayo ya kutumia, na kuna meli ziko njiani na meli zingine zitashusha mafuta. Kupanda kwa bei ya mafuta, Mheshimiwa Rais alishasema mapema ni kwamba Tanzania haiwezi kuwa salama na kubaki kama kisiwa ambacho hakiwezi kuathiriwa na vita vya Ukraine na Urusi. Dola imebadilika, imeshuti, imekwenda kuwa juu. Maana yake kupanda kwa dola pia ni vile vile kwamba sisi Tanzania ni weak currency. Dola ni strong currency. Katika foreign exchange market unaweza ukaelewa hilo. Kwa hiyo ni kwamba huko tunakonunua mafuta demand imekuwa kubwa kuliko supply, na ikishatokea hivyo manake bei inakwenda juu. Kwa hiyo tuwaombe wafanyabiashara, na hasa hapa Dar es Salaam ambapo mafuta ndo yanaposhushwa kwa wingi, tuwe waaminifu. Niwashukuru EWURA kwa kutoa bei elekezi. Mimi jana nimetembea karibia vituo vingi sana usiku. Najaza 5,000 hapa, ni yangu kujua tu bei. Natoka na kagari kangu kingine hivi, najaza hapa, najua tu bei ni ile ile. Naenda hapa nikakuta bei ile ya EWURA iko vile vile. Lakini wanakwambia subiri kwanza tubadilishe ile bei tuliyotangaziwa. Unasubiri, wanabadilisha. Najua kuna watu wanaweza kuwa na nia mbaya ya kutake advantage ya hii crisis, wakakaa na mafuta wakisubiri bei zaidi kwenda juu zaidi. Kwa hiyo ni waombe vyombo vya ulinzi na usalama, kamati zote za ulinzi na usalama katika mkoa wa Dar es Salaam, tushirikiane na taasisi ikiwemo Tume ya Ushindani, EWURA, na tutaongea na viongozi wa wenye mafuta wanaoagiza mafuta kuona kwamba tunafanya kazi ya pamoja ya kuwahudumia wananchi wetu ili bidhaa isiadimike kwa makusudi. Serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha wananchi hawaingii katika ukosefu wa mafuta. EWURA wametoa bei elekezi. Ni sisi wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu, iwe Ubungo, Mheshimiwa DC na vyombo vyako na taasisi, jiridhisheni. Temeke, Kinondoni, Ilala, wilaya zote tunalo jukumu hilo la kuangalia kwamba hakuna watu wanaficha mafuta. Bei zipo, stoku zinajulikana, ulipokea lini, umeuza kiasi gani. Kwa hiyo tusije tukajidanganya. Siku hizi kila kitu kiko wazi. Ungekuwa unaagiza peke yako unaweza kusema, lakini uagizaji wa pamoja unajulikana kabisa. Kampuni hii iliagiza mafuta yako njiani, hapa alipokea tarehe fulani, mengine alipokea tarehe hii. Kwa hiyo EWURA wanajua kabisa kwamba stock fulani wewe bado unayo. Mauzo sasa hivi kila kitu yanaonekana bwana. Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tutumie vizuri, tusiwaumize wananchi wetu katika swala hili linalotokea la mgogoro huu, lakini tunatambua kwamba sio nia ya serikali kupandisha bei ya mafuta, bali ni nguvu ya soko kutokana na mgogoro uliopo. Kwa hiyo dimandi inakuwa kubwa kuliko supply, na matokeo yake na bei zimebadilika, na sisi tunatumia T-shillings, dola imekwenda juu.
Na kule ununui kwa T-shilingi, unanunua kwa dola. Kwa hiyo dola ikipanda maana yake kila kitu. Maana yake leo utafika mahali kama bei zinaendelea kupanda, mtu wa daladala na yeye atasema jamani, nauli hii hebu tuangalieni, kweli tunaweza tukafanya biashara? Kila mtu ukianza utaenda kila kitu katika kupata huduma utasikia bwana bei za mafuta zimepanda. Lakini kikubwa sisi tunachofuatilia watu wasifiche mafuta na bei elekezi iendelee kufuatwa, lakini serikali inafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba tunakuwa na mafuta ya kutosha katika nchi yetu. Haya niliona.
Let it go.